Huwezi kuwa mwalimu. Ukifika kwa lamba unaweka kiatu 60 degrees.
Ehe.
We najaribu kuonyesha kiatu. Alafu rambo kanambo unainua ingine 40 degrees. Huyu ni mzee huyu. Geukia mwenzako mwambie tricky sana.
Tricky sana.
Tena sana.
Karibu sana. Dubai ilikuwaje?
Dubai ilikuwa mafia ya abombo clat. Amiafi Di Maria Colombia. Nakuuliza kama Di Maria ni wa Colombia.
Kiatu yangu iko wapi? Ulisema utaenda Dubai uniletee kiatu.
Nilipata kiatu yako.
Ehe. Iko wapi?
Bado iko Dubai.
What happened?
Niliangalia hivi nikaona wewe ni mtu wa heshima.
Ehe.
Si mtu wa kuletewa vitu zenye haziwezi kutoshea hivyo, so nikaamua nitakuletea V8, viatu namba 8.
So ziko wapi?
Nikafika Kenya na viatu namba 8, DJ Mo akapata habari. Kaniambia nimpe apelekee namba size yake. Ni ukweli.
Hivyo ndio viatu zangu zilienda na size 8.
Zikaenda.
Na size 8.
Nikaelewa tu. Unajua size 8 anataka viatu soft kama hizi. Imagine size 8 amenunua safari boot na DJ Mo. Akuja hapa, ushipigwa teke na mateke na safari boot. Akuja perform hapa mateke, mateke wapige mateke awaue. Alafu aende Instagram asema I killed the show.
MCA Tricky!
Yo kama zako mwambie Tricky sana.
Bwana.
Kabisa, wa. Anko ati kiatu. Pia mimi nilipata zangu. Kuna Mwarabu sasa amelala hospitali. Ziko aje? Hizi hata ni mara ya kwanza kuzivaa. Na tida taoni kimezibeba zizibiwe. Kabisa. Kitu enye ilinibo Dubai ni joto. Mimi mshaisikia joto. Dubai unashuka hivi, kwanza jua kali, akashuka hivi anaweza jua yeye ni mkuru. Nilishuka Dubai hivi nikaambia Murume hapana, hebu tuweke earphones, nikasikiza ile ngoma ya uninyunyizie maji. Hata sikutembea 5 steps ikazima. Yaani ni kumoto. Dubai hakuna kuharibu wakati asubuhi ati nini. Mtu anaamka asubuhi, anaramba sukari, anaramba majani ya chai, anakunywa maji, turungi inachemka kwa tumbo. Joto kabisa. Tuliendaga Dubai by the way, lakini kuna mtu alisubua hapa. Mmemwona? Hiki mtu, unajua last time tukienda Dubai na akina Jesse, ndege yetu ilienda hivi vizuri. Raudi, ndege nashtuka, nashangaa mbona ndege imekwama kukua hivi? Kuangalia hii side, kumbe ni Jasper Murume amekaa hapa. Yeye na uzito wake na urefu yake amekaa hapa. Kafika Ethiopia bado ndege iko hivi. Kasikia huyo pilot amesema we are now at a height of 5000 feet. Nikajua 4000 ni za Murume. Umeona venye kimeko hapo? Kimenila hivi, ndege iko hivi mpaka nikalala kabisa. Nikalala, niliamshwa na uto tumalaika twa hapo kwa ndege, mnatujua? Kamoja nilishtukia kananiamsha kaniambia oh some coffee, nikakaambia piga hapa. Kumbe kanapeana chakula. Sasa airport za Dubai ndio tricky kabisa. Watu tumwarabu tunakusumbua tu bure. Ufika hapo, sijui kama Karisi amewaambia. Kamera unaambiwa, unajua Mwarabu hajui kitu kuongea Kiswahili nini. Badala ya kuambia fungua macho anakufanyia hivi, indicator. Nikasimama hivi kwa Mwarabu kanifanyia hivi. Nikakodoa macho mara ya kwanza. Bado nikaona kanioni vizuri, kanifanyia hivi, nikakodoa mara ya pili. Mara ya tatu nikaona hapa hii kompyuta inaweza toa sura ya Tricky, information itokee ya muite. Mimi macho nimekodoa. Mtu mwenye nilisema hawezi fika huko ni Githeri man. Kitafika hapo na koti, kwa hiyo kamera mbele kifanyiwe hivyo na Mwarabu, kikodoe macho. Kompyuta badala ya kuitisha passport iitisha avocado. Hiyo kompyuta itambui ati wewe ni celeb, ati Githeri man anaenda na use. Unajua nimeambiwa Githeri man siku hizi ni mceleb sana ati huku mtaani. Hadi hata watoto wake, nimesikia mtoto wake juzi walitumwa wazazi. Edeni, edeni mkakuja na baba yenu. Katoika kaenda nyumbani, kakarudi na kale ka paper bag. Kaulizwa ako wapi babako? Hajaiva. Barikiweni sana Nairobi.
Mwaka huku. Sasa jana ndio kumbe natumia microphone mbili. Hii inanipeleka vibaya. Shika hii, wacha tuendelee. Warara, mko fiti? Watu wa regular? Regular eh? VIP? Regular eh? Regular wako rada. Watoto wa shule. KCPE, mlipata nini KCPE? Eh? Jana niliona Monday nilikuja hapa Kitengela nikapata nilikuja Riaso huku. Mmeinua kasichana fulani hapa hivi, mmekainua juu kama bei ya petroli. Kalikuwa amepata max ngapi? 400. Wala hebu jipigieni makofi. Hata watu wa KCPE walikuwa bahati sana. Kulinyesha Kitengela kabla watangaze results. Otherwise tungewaonyesha kivumbi. Si unajua huku Kitengela niko na shida na wale wanaume wenye walifanyia wasichana wa shule ile kitu. Kama uko hapa hebu sema oh! Shindwe kabisa. Unawezaje pea mtoto mdogo stress ya kungoja test mbili kwa maisha? Mtoto anangoja KCPE test na pregnancy test. Na unajua tu hawezi pita zote. Atapita tu yenye iko na uzito. Watoto wa shule mko wapea stress. Hati wao wanafanya mtihani na watoto wengine. Sasa mtoto wa mtoto utamuita aje? Tot. Mtoto, unajua kitu kingine akimuliwa next year hiyo kitu isi happen tena tafadhali. Unajua hata mtoto kwa Kiafrika akizaliwa anapeangwa jina ya situation yenye amezaliwa nayo. Sasa hawa watoto wenye walizaliwa na mtihani, next year January utasikia kwa plot hapo, madhe anaita watoto wake
Pythagoras! Pythagoras, hebu endea diameter hapo mwende mkatafute minyambuliko ya vitenzi.
Huwezi pia mtoto stress, anafanya mtihani ya English na anafanya stress za mtoto tena hapo. Mnajua venye Kiingereza ni ngumu, anko. Huyu ni mzungu ama ni vumbi? Hai. Kiingereza ingekuwa nguo, hati unaamka unavaa Kiingereza, walai hapa tungekuwa uchi saa hii. Hapa tungekuwa uchi tunaambiana naked truth. Wacha niwaambie Kiingereza juzi nilikuwa napewa kazi ya redio, karibu iniharibie. Nilifika hivi kwanza nikaambiwa enda umalizane na HR huko. Kuingia ndani nikapata ni mzungu. Mzungu hajui chokora na Kiingereza ni kama NASA na Canaan. Haziwezi fikiana. Hako hapo ananiongelesha na mapua. Karibu nitafute pegs niweke kwa mapua tusikwende. Mzungu ananiongelesha Kiingereza nyingi, Kiingereza nyingi, oh bla bla. Kuingia hivi Kiingereza iligeuka Vera Sidika, halafu ikanigeuza Otile. Niliongea 10 seconds nikazima. Geukia mwenzako mwambie tricky sana. Niko hapo najitetea, nikaongea hadi ushaiongea Kiingereza, unajiongea, unaongea, unajing'ang'ana kutetea kazi yako mpaka esophagus inanuka clutch. Niko hapo najitetea, nikaongea adverb zikaisha, adjective zikaisha, noun zikaisha. Ikabidi sasa akiniongelesha kitu namfanyia tu ni kumsmailia. Ananiuliza swali namsmailia. Ananiuliza swali namsmailia. Akaniuliza what's going on, nikamwambia hizi ni similes. Kiingereza ni ngumu. Nikachoma kabisa. Nikachanganyikiwa Kiingereza nini? Akaniambia okay basi, welcome to our company. Nikamwambia you too sir. Mzungu, kuna mtu somebody called Baba. Baba, not kinyozi. Baba. Geukia mwenzako mwambie tricky sana. Unajua baba amepeana handshake nyingi mpaka nashuku next ni yeye atajipea.
Kitengela oye! Hata mimi nimekaa nikaona nilijikosea mahali. Ndio maana nimeamua leo nijipatie handshake. Nimeangalia hivi nikaona mwaka ya 2002 niliwaambia Kibaki tosha, kumbe ilikuwa urongo. Ilikuwa ikuwe Raila tosha. Pole baba, pole baba. Pole baba. Asanteni sana Kitengela.